Lolote tumetukanwa, na hata sasa sitarudisha tusi. Wote wanaotutukana na waombea baraka kwa Mungu.
Amina.
Kuna habari zinasambaa kwamba Elibariki ni Freemason. Waambie, waambie. Kwanza hata definition ya Freemason siijui. Yaani hata tafsiri ya Freemason siijui. Shetani ana tabia moja kuu, domo lake limejaa uongo siku zote. Mdomo wa shetani umejaa uongo.
Ila
Sasa tupo katika kipindi cha mpito. Oh, wengine wakasema hivi, niseme ili hadharani
sema sema,
na video inachukuliwa. Elibariki Kutta anatuletea mashoga.
Ndiyo bwana.
Nasema hivi, nilipoamua jimbo letu jipya la Kianglikana liitikie wapi, nikaenda kuomba mahali ambapo katika katiba yao na katika ibada zao za wazi kabisa kule Marekani wameukataa ushoga.
Piga makofi.
Sisi ni wa kwanza, sisi ni kanisa la kwanza ambalo katiba yake inaeleza kwamba hatuutaki wala hatukubali tabia za ushoga. Ipo katika katiba yetu.
Pasua baba.
Niko mbali sana huko Marekani, lakini ninasikia yote siku baada ya siku. Wale wanaotuambia hivyo wajitazame wenyewe, wanashirikiana na nani?
Wajitazame wenyewe.
Sisi tumetangaza hatushirikiani na mashoga. Kama kweli wao hawashirikiani na mashoga, waseme hadharani, tuwarekodi kama mimi ninavyorekodi.
Waje na
Mnanichukua video? Mnanichukua video? Tuwaombe hao wanaosema sisi tunashirikiana na mashoga wasimame hadharani, waseme kwa uwazi, sio kwa mafumbo, kwamba wao hawawataki mashoga. Waseme. Na hakikishieni wanaogopa kusema.
Kwa hiyo haya jamani,
Nimeyasaisha. Tuna kanuni nne: imani, ibada, maendeleo, haki. Na hayo mawili wala sina haja ya kuyarudia kwa sababu siyajui. Mungu awabariki sana. Najua tumefukuzwa katika majengo. Niliposikia tumefukuzwa katika majengo, nikasema hivi, yaacheni hayo majengo, yatakaliwa na popo.
Yawe mapango.
Imekafuna.
Yaacheni hayo majengo, tutajenga makanisa yetu ya kifahari kuliko watu wanavyofikiri.
Yawe mapango.
Tutakapopata usajili, nina mipango kabambe ya kujenga makanisa ya kifahari. Sisi ni Waanglikana, lakini pia niseme hivi, hili sijalisema mahali popote, nalisema hapa nyumbani.
Sema sema yote bwana.
Kanisa la kwanza la Kianglikana lililojengwa hapa halikujengwa sehemu yoyote isipokuwa lilijengwa pale katika ile miti. Kanisa la kwanza la Kianglikana wakati linaingia hapa, wakati babu yangu mzee Cleopa Kutta akiwa Hai na ndiyo mwinjilisti na mchungaji hapa anazunguka. Lilijengwa katika miti ile.
Ukweli huo.
Nitahakikisha sehemu ile kanisa letu la kwanza la utukufu wa Anglikana